Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. Karibu kwenye channel yako uipendayo ya Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na siku ya leo Rigathi Gachagua alikuwa ameenda kule Garissa County ambako ni nyumbani kwake Minister wa Defense hapa nchini Aden Duale, na alienda kwa shughuli za kuweza kupeana chakula ama msaada kwa wale watu ambao waliweza kuathirika na mvua ya El Nino ambayo inaendelea kunyesha kwa wingi kule sehemu za Northern Kenya. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu kutoka kule sehemu za Garissa hawakujitokeza kwa hii function ya Rigathi Gachagua, ambapo palikuwa pamehudhuriwa na viongozi wengine kutoka kwa upande wa Kenya Kwanza. Lakini ukiangalia mtazamaji, wa Kenya hawakuweza kuja kwa wingi, ni kana kwamba wamechoshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, kwa sababu imekuwa ni serikali ya uongo. Kila mahali wanaenda wanawadanganya Wakenya, ilhali Wakenya wanaendelea kushuhudia gharama ya juu ya maisha. Na siku ya leo Rigathi Gachagua kuna mambo aliweza kuyazungumzia na kuahidi Wakenya kwamba kuanzia mwaka ujayo kuna mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza imepanga ili iweze kuwatimizia Wakenya na vile vile kukabiliana na hili swala la El Nino ambalo linaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Na pia Rigathi Gachagua ameomba magavana kutoka sehemu zingine ama kaunti zingine hapa nchini Kenya waige mfano pale Garissa County ambapo kuna maendeleo mengi. Lakini mimi mtazamaji nikiangalia, mimi sioni maendeleo yote ambayo yanaendelea pale Garissa County, kwa sababu siku ya leo Rigathi Gachagua amesema ya kwamba barabara zimeweza kutengenezwa na pia hospitali zimeweza kupewa kipaumbele pale Garissa County ili kushughulikia wale watu ambao wanaathiriwa na mikasa ya El Nino. Lakini mtazamaji, huo ni uongo mtupu, kwa sababu ukienda ground mambo ni tofauti, na ndiyo maana yake hata siku ya leo watu wamekataa kabisa kuhudhuria huu mkutano wa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka tu tuweze kusikiza ile speech ya Rigathi Gachagua alivyozungumza siku ya leo kule Garissa County. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba uweze kuchukua tu sekundi yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe vile vile uweze kuwafikia watu wengi. Na mtazamaji, acha nikupeleke moja kwa moja hadi kwenye ile speech ya Rigathi Gachagua siku ya leo kule Garissa County.
Concern to our president, His Excellency Dr. William Ruto. It is one of the reasons that he has assigned me the role of coordinating the work of counties, state agencies, and development partners in times of emergency. I have been chairing meetings with key stakeholders in Nairobi. I have also visited those adversely affected in Mombasa County to have a first-hand experience of the damage. Today I'm here. It is not a good experience. I want to assure you that we are alive to the impact of the rains. We are here to ensure your comfort at this time of crisis. We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households in 8 arid counties, including Garissa. The money will be disbursed under the Hunger Safety Net program implemented by the National Drought Management Authority under the Ministry of East African Community, ASALs and Regional Development. At least here in Garissa, 7,199 beneficiary households in this county will receive of the vulnerable. The government has since July disbursed approximately 1.7 billion Kenya shillings in cash transfers in the 88 counties covered by the NDMA.
In our plan of building and strengthening resilience, a joint strategic framework with our development partners. The joint plan is coordinated through my office. This is an important step in giving priority to transformative projects and programs for long-term solutions to our challenges. We cannot forever be responding to emergencies. It is costly to our economy and less effective. The answer lies in lasting solutions. We do this bearing in mind that we are also battling climate change crisis. As the situation improves, we invite you to work with us in our plan of planting more trees towards the 15 billion target by 2032. On the other hand, we cannot downplay the positive impact of enhanced rains. They have refueled most open water sources as well as regeneration of pasture and browse. These offer prospects of improved food security from increased water availability for crop and livestock production. Under the Ruto administration, no region or community will be left behind, more so those at the bottom of the pyramid. We grow together because we are stronger together. President William Ruto and all of us in government share our sympathies with the families which have lost loved ones in this crisis. With our partners, we'll continue strengthening our response to avert further losses as the rains are expected to continue until the first quarter of 2024. May I take this opportunity to urge you and all Kenyans to exercise caution and heed to safety measures as guided by authorities. Asanteni sana. Watu wa Garissa hoye! Garissa hoye! Tumefika hapa, nimekuja na salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais William Ruto ametutuma hapa na msaada wa chakula na kila kitu kusaidia nyinyi. Amehuzunika sana na yale matatizo yamekumba nyinyi kwa sababu ya hii mvua ya El Nino, na ndio amenituma mimi na mawaziri wetu wote hapa. Na pia tumefurahi sana ya kwamba marafiki wetu wa kitaifa wamefika hapa pia tuweze kuangalia na kuelewa yale matatizo ambayo mnapitia. Kwa hivyo leo tumekuja na chakula imejaa kwa hizi malori ya jeshi ambaye itapelekwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Garissa. Pia tungetaka kushukuru Red Cross na wale marafiki wetu wote wa World Food Program, UNICEF, UN.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikiza, hiyo ni speech ya Rigathi Gachagua siku ya leo kule Garissa County. Lakini mtazamaji, kama umefuatilia vizuri kwenye hiyo speech, watu hata hawashughuliki na kile kitu ambacho Rigathi Gachagua anaongea, ama hata they are not paying any attention, kwa sababu wanajua Rigathi Gachagua hapa ni kuwadanganya, anaendelea kuwadanganya kwa sababu ni kawaida ya hii serikali ya Kenya Kwanza, yeye pamoja na William Samoei Ruto, kila mahali wanaenda lazima wanaacha promises. Wakienda kama ni Western, promises. Wakienda Garissa, wakienda Mombasa, everywhere they go ni promises, promises, promises. Kwa hivyo kama unafuata hiyo, kama venye umefuata hiyo speech ya Rigathi Gachagua, hapa Wakenya wameboeka kabisa, hata ni kama hawamsikizi, hawataki kusikia. Na usahau hivi majuzi, mtazamaji, Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto kuna shilingi bilioni 10 ambazo ilikuwa imetenga kwa ajili ya kupambana na janga la huu mkasa wa El Nino. Lakini magavana walikuja wakakashifu hiyo kitendo ama hayo maneno ya Rigathi Gachagua, wakasema ya kwamba hakuna pesa zozote ambazo sisi tumepokea. Hii ni kumaanisha ya kwamba Rigathi Gachagua, kama kuna pesa ambazo walizitoa wakiwa na William Samoei Ruto, basi hazikufika kwenye county government, zilipotelea tu kwa mifuko yao yeye na wenzake ambao wako kwa serikali. Kwa hivyo hawa Wakenya wamezoea zile mauongo ama wizi wa hii serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo inafanya ile skendo ya mafuta ambayo imesimama kule port ya 17 billion, bado imehusisha watu ambao wako ndani ya serikali, na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Serikali ya Kenya Kwanza iko na CS ambao ni wezi, ni corrupt, na president mwenyewe ni wa fake promises. Hakuna kitu ambacho anawaambia ambacho ni rahisi kwake kukitenda, bali yeye tu ni kuwafurahisha. Lakini akishaondoka pale, mambo ya maendeleo, mambo ya kazi kwa vijana, hiyo inakuishia pale.
Na leo Rigathi Gachagua amekumbana na upinzani mkubwa sana kwa sababu Wakenya wao waliendelea tu na shughuli zao za kawaida. Hawakushughulika kwenda kwenye ile function ya Rigathi Gachagua. Na hii ni ishara ya kwamba watu wamechoka na serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nakukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video na pia huu ujumbe kwa jumla uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi.